Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Uaminifu wako. Asante kwa kutupa zawadi ya siku. Asante kwa kupendezwa kuwepo mbele zako leo tena. Tuhudumie jinsi inavyokupendeza sisi na wale wanaotufuatilia. Roho Mtakatifu karibu, maana tuna kiu ya haki. Ndio maana umetukusanya kama mtu mmoja. Gusa ufahamu na akili zetu na mawazo yetu, tupe kukujua zaidi, maana tunatamani hivyo, ili mwaka huu tusiwe Mungu kama tulivyokuwa. Tubadilishe kutazama kwetu na kunia kwetu na kufikiri kwetu, tuone viwango ulivyotukusudia kutupatia. Katika jina la Yesu, wabariki na walioko njiani, neema yako izidi kuwa pamoja nao, na damu ya Yesu ikitufunika sote, ili kile ulichotukusudia upate kutupatia. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako, salimia watu wawili watatu, salimia na nyuma, mwambie Yesu anakupenda, mwambie heri kwa mwaka mpya. Bado kuna mtu hajasalimia ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Mungu ametupatia siku, tunalibariki jina lake. Wangapi wanafurahia mwaka huu? Mpe Yesu makofi. Ni mwaka wenye baraka, ni mwaka uliojawa na mambo mengi ya Mungu, ni mwaka ambao pia Yesu hatakupita wewe. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo imempendeza Mungu kwenu kutupatia kuja kwenu, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa la PAG kwenye eneo hili la Sirop, wilaya ya Hanang' Kusini. Tuna maeneo mengi tungetamani kwamba tungewepo kwao, lakini sasa tumekuwepo kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakushukuru wewe ambaye unatuombea, na niseme tu mambo machache kabla sijaendelea kwenye kipindi cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni waombaji? Sawa, nitakupa kazi au nitakuuliza swali. Wangapi huwa ni waombaji hapa kanisani, hapa kama makao makuu ya parish yenu, assembly maana yake kikundi cha wana maombi wa assembly wako wapi? Mbwa moja, washirika wake huwa mnaomba juma ngapi na juma ngapi? Munisaidie, juma ngapi na juma ngapi? Unajua ninaongea hivyo kwa sababu nina sababu. Jana tulipofika hapa palihitaji nguvu kubwa sana ya kurudisha network. Sasa kama hujui network, kaangalia simu yako. Kwa hiyo kulikuwa na kutokuwepo na network kabisa. Hiyo ni ishara ya kwamba kanisa linapata shida, na nikiondoka nayo itakuwa sitadaiwa. Ni bora nikueleze wewe ambao ungetamani Mungu akupe kitu na hakupi, na sio kwamba hana, Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza na kuendelea, Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, sio Alhamisi. Nilikuwa namsikia mtu mmoja akisema Alhamisi, siku zote, tena wasikate tamaa. Kama hatutaombea kichwa ambalo ni kanisa, ambalo ni sehemu ya sisi kupata muunganiko. Unajua tenki ndio linalogawanya mabomba kupeleka maji. Tenki ni makao makuu ya taasisi yoyote. Kwa hiyo hapa ni tenki ya taasisi ya kanisa. Kama hakuna watu wanaoomba kwa kuzama na kumuuliza Mungu na kumwambia Mungu, kuna vitu tunataka vitokee. Mwaka huu ni 2026. Kuna vitu havijatokea mwaka jana, kwa hiyo tunataka visitokee tena. Si nimeuliza? Tunataka visitokee tena. Kwa hiyo tulikuwa na kazi kubwa sana, mpaka nikamuuliza Roho, sasa kazi ya namna hii itakuwaje? Ni mafuta yatakayotutosha au ni mafuta ya saa hii tu alafu basi? Kwa sababu kukosa network sisi hatujazoea, hasa mimi sijazoea, hata mimi sijazoea. Sisi tunalala masaa machache sana usiku kuliko masaa ya kumwomba Mungu, na ndivyo tumeishi na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo tukifika mahali hakuna waombaji, tunatambua tu kabisa hapa hao watu wameweka silaha zao kwenye uvungu wa kitanda. Kwa hiyo ninakushauri hata wewe mama, ndugu yangu hapa alikuwa anaongea anasema kina mama. Sasa aliongea kina mama kwa juu juu. Sasa yeye ni mchungaji anaogopa washirika watapungua. Mimi siogopi washirika kupungua. Hakuna mafanikio yenu pia kina mama bila kuomba. Mordekai alimwambia Esther, nani ajuaye kama Mungu hajakupeleka kwenye hiyo nafasi kwa wakati kama huu? Na ninyi kina mama, nani ajuaye kama Mungu amewaleta hajawaleta kwenye kanisa hili kwa wakati kama huu? Na mtasikitika sana kina mama, na mtaumia sana, na hamtaona majibu. Ila mkiweza kuomba kwa kufunga na kuomba na kumlilia Mungu kwenye madhabahu yake hii kanda yote itafunguliwa tu pindi mtakapokubali kumwomba Mungu na kukubali kusema tumekubali kwa nia moja. Unadhani mchungaji kupata shida mara kwa mara ni hakuna ngao inayozuia silaha. Silaha kwa hiyo zikija zinamlenga yeye tu, kwa sababu wanajua kabisa tatizo ni yeye. Kwa nini tatizo ni yeye? Atasema kitu ili kile kitu kiwe na hakuna mafuta. Ni sawa na useme unaenda Simba na hauna mafuta, huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahitaji yenu kina mama hayatajibiwa, kwa sababu ukiwa unaomba, Biblia inasema kila heri kutoa kuliko kupokea. Ninyi mkiwa mnaomba kwa ajili ya kanisa, Mungu anafanya mambo yenu. Mambo yenu ni mepesi sana. Kwanza shida yako wewe mwenyewe moja na watoto sijui 5, 10. Wakati Mungu ana dunia nzima ni watoto wake. Wewe mahitaji yako ni kidogo sana. Kiweza kumwomba Mungu kwa udhabiti na kwa usahihi na kumlilia kwa nguvu ili aliponye kanisa, hakuna kisichowezekana kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mpishi utakula tu. Ukiwa mchinjaji wa ng'ombe utapata tu kitu cha kula. Sasa na ninyi ombeni kina mama, familia zenu zitapata shida zaidi hata kuliko kanisa la Mungu, kwa sababu Mungu alisema wako wapi wanawake wanaoweza kuomboleza? Wako wapi? Maana yake mnatafutwa hata leo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu mmoja anisomee Yeremia 9 mstari wa 17. Ngoja nisiache tu haya maneno yangu yakakaa hewani. Ngoja niwekee nyundo hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusome Yeremia sura ya 9. Haipo kwenye Biblia. Naomba maiki kidogo. Usikae na maiki alafu haiongei. Anayepewa kusoma anapewa na maiki. Nisomee Yeremia sura ya 9 mstari ule. Sio ujumbe wangu, kumbuka nimesema ngoja niongee kabla. Bado sijakuletea ujumbe. Mtumishi wa Mungu, njoo kaa kwenye viti yako, ngoja ngoja. Fikirini ninyi
mkawaite wanawake, waombolezao, ili waje, mkatume na kuwaita wanawake
mkawaite wanawake waombolezao, ili waje, mkatume na kuwaita. Hebu sema kutuma na kuita. Kutuma na kuita ni vitu viwili vilivyo tofauti kabisa. Unaweza ukatuma lakini usiite, hakusikia. Unaweza ukatuma usiite. Mkatume na kuwaita. Na mimi nimekuja, nimetuma ujumbe na ninakuita. Omba. Maada masikio yako leo inasikia, hiyo utadaiwa. Fika mbinguni mwambie Yesu, kuna siku uliniambia eti, mbona sikumbuki? Atakwambia nilikuambia kwa neno langu. Hata kizazi mnacholeta duniani kitapata shida kwa sababu hakina nguvu ya kukua. Hakiwezi kukua, kitakuwa kizazi kilichochanganyikiwa. Kina mama nyewe mnajua, hata wakina baba hapa njaa ikitokea watawaachia hao watoto. Na siku hizi wakina baba wamepata mbinu mpya, hawa vijana wa sasa wasiomtii Mungu. Anavaa suruali zake 2 mpaka 3, anavaa na shati 2 mpaka 3. Akiondoka wala hahitaji kuondoka na begi. Akifika huko ananunua mambo poa. Anavua ya kwanza, anavua ya pili, na shati ya kwanza na ya pili, ile za ndani zinabaki, anaendelea na safari yake. Anakuachia msalaba. Utafanyaje? Utafanyaje? Wamekuwa na mbinu ya shetani kabisa. Akifika kule anatafuna ile line ya ambayo wewe unajua ndio ya mume wangu, hutamuona tena. Nasema Mungu nisaidie. Wewe mama uliyemzaa huyo binti kaolewa, alafu aliyemwoa ni mtu amevaa nguo zake 3 amekimbia. Itabidi umchukue uje umlee tena wakati ulishaondoa mzigo. Ila tukiomba kila kitu kitakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Ili waje.
Ili waje.
Na wafanye haraka na kuombolezea.
Sio tu waje, wafanye haraka. Maana yake kama wana kazi wanayofanya waache kwanza. Wakimbie kwenye wajibu. Wakimbie kwenye kazi. Hata haya mashamba ya waume zenu mnaohangaika nayo wala hampati kitu. Biblia hii ni bahari kubwa sana. Hagai anasemaje? Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Matatizo yatakuwa mengi tu, ila tuking'ang'ana kwa Yesu, tukamlilia Yesu. Na lakini pia hata ukimwomba Mungu hazuii kufanya kazi kwako. Hazuii. Kwa sababu hutaomba milele, unaweka mpango mkakati. Tunaomba mpaka saa fulani. Tumetoka mashambani mwetu, tumeshamaliza kilimo, tukifika hapa tunazama kwa Mungu. Saa 8 mpaka saa 3 ya usiku tunatoka, tunafuta machozi yetu. Tunaenda tunapika vyakula vyetu manyumbani, tunarudi tena, tunamlilia Mungu mpaka saa 11 alfajiri. Tunaondoka tunaenda mashambani. Kwani Nehemia alifanyaje wakati wa kujenga ukuta wa Yerusalemu? Mkono mmoja silaha, mkono mmoja tofali. Nani amekwambia Nehemia alikuwa anafanya hiyo kazi kwa hasara? Na alifanikiwa. Kwa nini sisi kanisa tusifanikiwe? Tunaruhusu mbinu nyingine ya shetani kuleta shida ndani ya kanisa.
Vifungo vinakuwa vingi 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 vingi. Kanisa kila siku linakaa Ichabod, utukufu haupo. Hakuna maendeleo katika kanisa. Mtakaa hapa mpaka hizi bati zitatoboka, hamtaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hii ni kitu tu nimesema niseme, sio ujumbe, sijaandika. Endelea mtumishi wa Mungu.
Ili macho yenu yachuruzike machozi,
Ili macho yenu yachuruzike machozi
na kope zetu zibubujike maji.
na kope zetu. Macho yanayechuruzika machozi ni ya waombaji, alafu kope za sisi tunaoombewa. Unasoma vizuri? Biblia tena. Unajua Biblia ni bahari kubwa hii. Wachuruzikaji wa machozi ni wale wanaosema hoja. Kope za kujaa maji, hizi kope ni za wahusika wengine. Kope za, anasema kope zetu zibubujike maji. Haleluya. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisaidie kumshika jirani yako. Mwambie ukiona unasinzia, nyanyuka usimame. Ukilala tu tutakupa kazi ambayo utaandika mwaka mzima. We lala tu. Nitakupenda. Mimi sio yule wa kuogopa usihame kanisa. Wewe kwangu wewe sio unahama kanisa. Na huko unakohamia tunakutana. Maana kila kona mimi nipo. Sasa utahama wapi? Wewe lala, mimi nakupa kazi. Na hiyo kazi nitakayekupa utaandika miaka yako yote. Kwa hiyo mwambie usingizi aloniache. Utapewa kazi ngumu hapa. Huna afisi, unalala kanisa. Tutakusoma wapi? Endelea mtumishi.
Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni,
Ndiyo. Toka Sayuni maana yake toka kanisani. Toka Sayuni maana yake toka kanisani. Hivi sasa hivi hamna maombolezo. Angalia mchungaji ameumia mguu wa kwanza, mguu wa pili. Sasa aumie kiuno. Mshike jirani yako mkono. Mwambie aibu tutapeleka wapi? Kwani hakuna maombolezo hapo? Hakuna maombolezo hapo? Hii ni dalili, hii tu, hii ni ishara unajua. Wala mchungaji hakuvunjika mguu. Hii ni ishara kwamba kanisa maombolezo imeingia ndani ya kanisa. Haleluya. Hii ndio maombolezo. Na ninyi wachungaji wenza, kina Bayo rafiki yangu, msipojifunga kibwebwe, waondoeni wake zenu karibu yenu, wahamie kumwomba Mungu na kufanya kanisa libubujike kwa machozi. Unakaa na mke wa kazi gani kwanza? Wakati wajibu wake ndio utakaokupa hata unawili kidogo. Mume ambaye mke wake ni muombaji anatembeaga nyuma ya tumbo. Labda tu kama ana bursela ya kwake kwenye tumbo. Unajua kuna mabursela mengine hata yakemewagi kwa mapepo. Sasa kuna watu wengine tangu wameingia ndani ya Kristo wamekula line nylon. Sasa hiyo nylon mtafuta oil kabisa. Usikae na mke wako, mwanaume unayenisikia, mfukuze akaombe. Kwanza mke asiyeomba mtafinyana tu. Hata kama mtafinyana tu. Maana kuna siku atakwambia mimi leo naumwa na wewe jaribu kupika. Na sasa hii mmeshakuwa wazee kama mzee wangu hapo. Mmeshakuwa wazee, hakuna mtoto nyumbani. Mtafinyana tu baada ya muda. Kwa sababu atakwambia pika, na wewe mwenyewe ulipikaga miaka ile ndio una mtoto wa kwanza miaka ya 70. Taangaliana, kila mtu atamrudishia mwenzake jicho. Lakini ukimfukuza akaombe, Mungu atakununulia mtu, atakuja atakupikia. Mshirika mmoja Mungu atamsemesha kwamba katoe sadaka ya kumpikia mchungaji. Hiyo ndio raha ya Mungu. Haleluya. Haki ya Mungu haitakuacha ukabaki na hasara, utafanikiwa tu. Na unajua dalili ya kwamba kanisa leo, na sio la hapa kwenu, Kanisa, dalili ya kwamba kanisa haliombi, angalia mazingira ya watoto wa wachungaji. Hata mimi na watoto hawawi kwenye mfumo wa kutengenezwa kwa wachungaji, ni waasi kuliko waasi. Hata ukimwambia kazi ya mchungaji, niliwahi kwenda Arusha pale, sio mbali hapo Arusha, tumekaa kwenye familia moja ya wachungaji, alafu baadaye nikamwambia watoto nataka niwaombee ili Mungu awafanye kuwa wachungaji. Funikeni macho. Mtoto wa kike akanyosha kidole akasema, mchungaji usiombe maombi mabaya hayo. Hayo ni maombi mabaya. Kwa hiyo watoto wa wachungaji hawataki kuwa wachungaji. Lazima wewe niombee nipate hela niwasaidie wachungaji, wachungaji njaa. Bwana Yesu atusaidie. Hii haifai. Sababu mtoto anamtukana Mungu, akasema hata Mungu anajua kuna shida huko. Sasa kanisa la kesho litaongozwa na nani? Kama tusipowatengeneza wachungaji kutoka kwa watoto wa wachungaji. Watoto wa Haruni walikuwa wachungaji. Kwa nini? Tatizo limeingia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea baba.
Jinsi tulivyotekwa,
Jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana,
tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi.
Kwa sababu tumeiacha nchi. Nchi ni mahali ulikowekwa. Tumeacha. Usiniangalie kwa huruma. Jiangalie wewe kwa huruma. Kwani mko salama? Hebu mtu mmoja aliye salama anyoshe kidole. Kwani mko salama? Kwani mko salama? Si mmekuja tu kama mmepiga passport, lakini kwani mko passport kweli? Hamko salama. Yaliyompata mchungaji ndio yanayowapata na ninyi. Ndio yanayoendelea saa hii. Tunapona wapi? Hatujaacha nchi. Kama mchungaji amekimbia, hawa kondoo fisi atafanyaje? Si anawala tu. Kwani tuko salama? Leo kama Yesu atataka kuzaliwa, atazaliwa kanisani? Ah, akamtafute Maria huko duniani. Hapa atampata Maria huko. Hapa. Kwa sababu nchi yetu tumeshaiacha. Nchi yetu maana yake tulikotakiwa na Mungu. Haleluya. Fanya hivi. Muulize jirani yako, mwambie wewe uko salama. Amesemaje? Ah, mimi nawauliza huko nyeje, bakini nyewe maaskofu. Mwambie uko salama. Sio mshika mkono. Mwambie kwani uko salama? Eti kwani uko salama? Si hata wewe ni shahidi pale nyumbani. Kuna kitu gani kiko salama kwako? Hata utii wa watoto uliowazaa hamna. Wewe mwenyewe unachukiana na jirani yako, wakati Biblia imesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwani uko salama? Ukimwona asubuhi anatoka, wewe unarudi nyuma kidogo ili apotelezee. Uko salama? Hata mkikutana mnadani, hamsalimiani, mnakwepana. Kwa sababu mnada una watu wengi, mnakwepana. Ingia nitoke. Kwani mko salama? Kanisa kwa kanisa hawapendani. Kwani mko salama? Mshirika kwa mshirika wa kanisa lingine hawasalimiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mko salama? Mnakutania kwenye msiba tu. Kwani Mungu ametupa tukutanie kwenye msiba? Kwani msiba ni wa kwetu sisi watakatifu? Kwani Yesu alisemaje? Waacheni wafu wakawazike wafu wenzao. Hakuwa anachukia watu kufa, isipokuwa wamekufa kwenye dhambi. Tafsiri neno vizuri. Kwani tuko salama? Nani mtoto wake leo yuko nani yuko mtoto wake ambaye amekaa sawa sawa? Nani mtoto wake anamtii? Siku hizo ukimkemea mtoto anakimbia nyumbani. Oh, kwani tuko salama? Sisi tukikemewa wakati tunakuwa, tukikemewa hatuondoki, tukichapwa hatuondoki. Tunazidi tu kusema tusamehe. Tukiambiwa umekosea. Kwani Mungu Alisemaje kwa habari ya Miriam? Musa anamwomba Mungu kwamba Mungu ponya ukoma wa Miriam. Mungu anasema kama baba yake angemtemea usoni asingekaa siku 7 nje ya kambi. Haleluya. Kwani tuko salama? Fikiria wewe mwenyewe, kwani tuko salama? Ndio maana anasema fikirini. Kwani tuko salama? Haleluya. Shika jirani yako, mwambie wewe uko salama. Mwambie uko salama. Hayuko salama. Kuna mwingine halali usiku, kwani uko salama? Kuna mwingine leo amefukuzwa na nyoka hapo, kwani uko salama? Kuna mwingine amekula nyama usiku ambaye hujachukua kutoka buchani, kwani wewe uko salama? Wewe uko salama wewe? Kuna mwingine ana kikao na wazee waliokufa, kwani wewe uko salama wewe? Wewe uko salama wewe? Hapo una usalama? Endelea baba.
Kwa kuwa wameangusha makao yetu.
Sawa.
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake,
Ndiyo. Sawa.
na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake.
Sawa.
Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia.
Sawa. Sawa.
Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu,
Sawa. Sawa.
ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Sawa. Amen. Inatosha mtumishi, weka. Kwani waliokufa tarehe 29 na tarehe 30 ni wazee? Najua shida wewe unasomaga Biblia kwa kuchelewa. Vijana, vijana, kwani mauti haijaingia? Kanisa halijaomba. Kanisa limeacha wajibu. Halijajua maana ya kuwepo kwa kanisa. Na kanisa likizungumziwa picha ya mwanamke. Maanake mwanamke amepewa wajibu mkubwa sana. Jamani, haleluya. Huo ujumbe ukutoshe. Sema amen. Ninatamani wanawake mpokee utungu wa kuomba. Muombe kweli. Muombe kweli. Na mbinu ya kuomba ipo. Na haja ya kuomba ipo. Kusudi la kuomba lipo. Hitaji la kuomba lipo. Tutaacha kuomba sasa? Tuombe kwa Mungu. Wanaume mlioko hapa, wakina baba na vijana waliooa, fukuza huyo mwanamke. Hata kuwa kahaba, mfukuzie kanisani. Huku kanisani hata kuwa kahaba. Pika na wewe mwenyewe. Tena uzuri, kijana ulioa sasa hivi ukipika kama hujui kupika ndio ujifunzie hapo. Ukipika ukiunguza ni ya kwako. Akija unamwambia mama nifundishe kupika siku nyingine. So unaona nimepika kitu kibovu kabisa. Atajifunza siku nyingine. Watoto mtakao wazaa watakuwa changanyikeni kuliko tulio wazaa sisi. Kwa hiyo ni bora wakimbilie kanisani, wamuombe Mungu, wazamie kwa Mungu, wamlilie Mungu. Hata kama hujui cha kuomba, wewe mwambie Mungu nisamehe, nisamehe, samehe na kanisa, samehe na mtaa wangu. Wewe ili imba tu mpaka Mungu atakufungua kinywa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuletee ujumbe kwa dakika 10 tu. Ujumbe wa leo. Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Mungu wetu mwema, asante tena kwa neno lako ambalo tumelisikia. Ni kweli unasema kwa kutukaripia. Hii ni ishara ya kwamba kuna uhitaji. Mambo niliyokumbana nayo usiku hapa hayakuwa rahisi, lakini wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa nimetoa mzigo huu kwa watu hawa. Mungu wawekee utungu wa kuzaa ili kile cha kwako kipate kuzaliwa. Tuhudumie tena kwenye kipindi kingine ambacho sasa ndio tunaanza. Ushirika wa Roho Mtakatifu wako uambatane nasi katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Kichwa cha somo langu kwa siku ya leo, labda kwa siku mbili hizi, kimpendeza Mungu, hatupo live kwa sasa, lakini baada ya hapa vipindi vyetu vitarushwa live kwa sababu ya mtandao tulio nao hapa, na tunaamini baada ya muda Wale wanaotufuatilia watatuona. Kichwa cha somo nilicho nacho kina kichwa kinachosema kuomba kwa ajili ya mambo yaliyokukwamisha mwaka uliopita au nyakati zilizopita. Kuomba kwa ajili ya mambo yaliyokukwamisha katika mwaka au nyakati zilizopita. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna mambo kadhaa hapa ya kusimama nayo. Tuna malengo kama mawili ambayo yanaongozwa na somo hili. Lengo la kwanza, kushughulikia vikwazo au visiwizi vilivyokuzuia kutokufanikiwa kiroho na kimaisha mwaka uliopita au nyakati zilizopita. Kushughulikia vikwazo au visiwizi vilivyokuchelewesha kufanikiwa kiroho na kimaisha mwaka uliopita au nyakati zilizopita. Maana yake vitu gani vimekukwamisha? Kwa hiyo tunahitaji kuomba. Kuomba kwa ajili ya mambo yaliyokukwamisha mwaka jana au nyakati zilizopita. Lengo la kwanza ni kushughulikia vikwazo vilivyokuchelewesha kufanikiwa kiroho na kimaisha mwaka uliopita na majira yaliyopita. Lengo la pili ni kukupa kufahamu namna ya kupata msaada wa Mungu ili utoke pale ulikokwama kiroho na kimaisha. Lengo la pili ni kukupa kufahamu namna ya kupata msaada wa Mungu ili utoke pale ulikokwama kiroho na kimaisha katika nyakati zako zilizopita. Kuna mtu hajaandika lengo la kwanza. Lengo la kwanza ni kushughulikia vikwazo au visiwizi vilivyokuchelewesha au kukukwamisha kufanikiwa kiroho na kimaisha katika nyakati na mwaka uliopita. Lengo la pili ni kukupa ufahamu ya namna, ni kukupa kufahamu namna ya kupata msaada wa Mungu ili utoke pale ulikokwama kiroho na kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mambo haya kwa picha hii. Jamani, haleluya. Kwa dakika chache tuangalie kushughulika na vikwazo. Ni muhimu sana kwa mtoto wa Mungu kufikiri kilichokukwamisha. Narudia tena, ni muhimu sana kufikiri kama mtoto wa Mungu juu ya kitu kilichokukwamisha. Haleluya. Kama haufikiri juu ya mahali ulipokwama, usiendelee. Kama haufikiri juu ya mahali ulipokwama, usiendelee. Wewe sikiliza tu, itakusaidia. Kama mwaka jana kiroho ulifeli kabisa, huhitaji kuingia mwaka huu alafu kaendelea, alafu bado hujajua makosa yaliyokusababisha kukwama mwaka uliopita. Haleluya. Kwa hiyo kibiblia kabisa, unachopaswa kufanya ni kukaa chini na kufanya hesabu. Ni kukaa chini na kufanya hesabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mistari michache. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 14. Ni kukaa chini na kufanya hesabu. Luka sura ya 14. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14. Maana yake usiendelee na hicho ulichokuwa unafanya, hata kama kilikuwa kizuri sana, lakini umefanya hesabu na ukajua umepata hasara. Kaa chini kwanza. Iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye mifumo ya kwako, iwe ni kwenye utendaji wa mahali popote unakofanyia unachokifanya. Kama hujafanikiwa, kaa chini kwanza. Familia nyingi, watu wengi hawakai chini, wanarudia makosa kila mwaka, wanarudia makosa kila majira. Watu wengi Wanamwomba Mungu, hawaoni matokeo, wanaendelea tu kuomba. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuomba, ukimwona mtu anasinzia, wewe nyosha kidole, mimi nitakuona. Ukimwamsha tu mara ya kwanza hajakusikia, mara ya pili usimwamshe, wewe nyosha kidole. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni lazima tufikiri tena, kama tulikuwa watumishi wa Mungu na hatujaweza kumzalia Mungu matunda kwa jinsi ilivyopasa, kama ni kanisa ambalo tunaliongoza, tumeliongoza halijatuletea matokeo, ni lazima tukae chini. Na mimi naamini kila mwaka huwa kuna mabadiliko yanahitajika yatokee. Ndio maana hata nchi ina bajeti, hata serikali yoyote duniani inaweka mikakati, inaweka bajeti ya maendeleo ya mwaka, inaweka agenda zake na mifumo inakubaliana kwamba lazima mwaka huu tufanye kitu fulani. Kama ikishindikana, hatuwezi kutaka kufanya kingine tena. Kwa nini? Mungu hataki. Mungu hataki. Mungu hataki. Luka 14 ule mstari wa 25 mpaka 28 na 29. Tasoma, sio mistari mingi. Neno la Mungu linasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno mwanafunzi maana yake hawezi kuwa anayejifunza kwako. Yesu anasema njooni mjifunze kwako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amerudia, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Oh. Kwa hiyo tutadhihakiwa. Shika hiyo point. Kama tunaendelea tu tutadhihakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mungu anataka, kama unataka kufanya kazi naye, fanya hesabu. Msema hesabu. Sema hesabu. Hey. Kanisa kama hili, fikiri hapa ni assembly, na kanisa tu kama kanisa la mahali pamoja huwa linaweza likawa linajaza watu. Kama mimi ndio msimamizi wa assembly, sihitaji kuwaita watu tena wakati mwingine, isipokuwa nitakaa chini kwanza. Nimekupa mfano hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka tumuone Mungu mwaka huu, kama kuna shamba ulililima mwaka jana halijakupa matokeo, mwaka huu hata kama umeshalipa hela ya kukodisha, acha usilime. Acha. Kwa nini? Fanya hesabu. Fanya hesabu. Kama hailipi, fanya hesabu. Usichote kwa kikapu. Fanya hesabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya kazi kwenye familia, mwaka jana mlimaliza mwaka kwa kununa, alafu mwaka huu mnataka kuingia kwa kununa, mimi nakupa tahadhari, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana ulitoa sadaka zako nyingi sana, alafu hujamuona Mungu. Kaa chini. Hajanisikia. Kaa chini. Usitoe hiyo sadaka. Si nimekwambia mimi sio mchungaji. Hata Mungu hatakagi sadaka ambazo mtu hajakaa chini.
Hataki. Hataki. Hujamjua eti Mungu. Unafahamu ukimjua Mungu huwezi kufanya vitu vya mzaha kanisani. Kaa chini. Kwa sababu huku kanisani hakuna mtu unayekuja kumtajirisha. Sadaka ni kwa ajili yako. Unachokifanya sio kwa ajili ya mchungaji, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Sasa kama umetoaga tu, umetoa, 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 mpaka unaweza kuchukia hiyo utoaji wako, kaa chini. Usitoe tena. Fanya hivi. Amani, haleluya.
Amen.
Okay, ngoja nikupe mfano rahisi. Unahitaji kwenda Simba? Hebu mshike jirani yako. Unahitaji kwenda Simba? Ndio jioni ndio huko hapo kwenye kibao pale. Unaenda kuchukua nini? Hii ndio iliyochelewesha kanisa. Wewe unakwenda kumwomba Mungu. Mungu nipe chombo cha sadaka. Bana, Mungu wewe ni mzuri sana. Kwa jamii ni mwalimu. Najua mwalimu anatumia vyombo kufundishia. Mwaka jana tulitoa sadaka zetu kutumia nini? Hichi chombo, si ni sawa? Hivi unajua watu wanaokwenda kwa nyakati. Mimi nimeenda kule Ulaya. Kule Ulaya hivi vyombo si mnatumia ninyi, kwa mfano kama hizi speaker si mmetumia mwaka jana eti wachungaji. Kule Ulaya wako hivi, na ndio maana wamebarikiwa. Vitu walivyovitumia mwaka jana, ikifika tarehe 31 vinakusanywa vinawekwa pale nje, wanafunga vingine vipya. Mwambie ukijaribu huku na Wakristo na watoa nje. Si ni sawa? Wanatoa yote wanaweka pale nje. Alafu kama atatokea Mwafrika yoyote au mwenye shida yoyote, anapita pale anabeba. Hawakuulizi na wanaandika kabisa, tumevitoa. Anaye mwenye haja nayo abebe. Na manispaa ya kule inazunguka ikiangalia watu walioweka vitu, kwa sababu pia hawapendi waweke, kwa sababu sasa kila mtu anaweka vitu. Mwingine anaweka makochi pale nje, mwingine anaweka mabegi yake pale nje. Wewe kanisa la leo la Tanzania la Afrika mnanyamaza, mnabeba chombo kama hiki. Tukimuuliza mzee wa kanisa, mzee wa kanisa kiongozi ni nani hapa? Alai, we, Eli. Hii ni ya mwaka gani? Hii mwaka wa 4. Isifike Pasaka mtoe pale nje. Badilikeni basi hata kwa vitu vidogo. Hajasikia. Siku hizi watu wameenda mbali. Siku hizi inatengenezwa yenye tairi inakuja, inabonyezwa tu switch, chap, zinatokea huko upande ule. Zinakuja hapa. Kwani sisi hatuna uwezo huo? Eti hatuna uwezo huo? Fanya hivi. Wewe kazi uliyofanya mwaka jana kama haijakuletea matunda, hii hela yake haijarudi. Eti hela yake haijarudi. Tuongee habari ya kweli, haijarudi hela yake. Sasa kama inarudi ya kazi yenu hapa, tu hapo kanisa la huyu ndugu yangu hapa. Si ndio jamani? Apandaye haba atavuna haba, tumpandie na yeye kule kwa cheki, kumbe tena lenyewe ni mguu mbovu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudishe jamaa la watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukafundishwa kwenye Biblia usielewe. Wacha tukufundisha kwa kitendo. Wewe umevaa kitenge ya mwaka juzi, ukaingia naye Pasaka, ukaingia naye Krismasi, ukaingia naye tena. Tena unayo hiyo hiyo moja. Kwa hiyo unavaaga mpaka inakuwa nyeupe. Kwani usikae chini? Mungu wako ni wa hivyo? Mungu wako ni wa hivyo? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hagai sura ya kwanza. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Mwambie jirani yako kaa chini. Mwambie kaa chini.
Mshike tena mkono, mwambie kaa chini. Fanya hesabu. Kaa chini. Hagai yenyewe ina sura moja tu, sura mbili. Sura mbili. Sura ya kwanza mstari ule wa 9. Angalia anachosema. Si mimi naongea sasa. Kumbuka tunaongelea kitu kinachosema kuomba kwa ajili ya vitu vilivyokwamisha. Si sawa jamani? Na tuko kwenye lengo la kushughulikia vikwazo. Usisahau, mwaka huu sio mwaka jana. Tunakurudisha rudisha hapo ili usipotee. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema hivi. Mstari wa 9, angalia tu kwa makini, maana mimi nataka nisikuache. Jamani, aliye hai asifiwe. Anasema mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Anauliza. Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Kimbilia nyumbani kwake. Kila mtu anakimbilia. Mungu hapa ameuliza swali akajibu. Anasema ni kwa sababu gani? Haya yote amewapata kwa sababu gani? Akatuambia sababu. Sababu ni nini? Nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya sema ya kuharibika. Mbona sasa hamtaki kuongea? Kila mtu amekimbilia nyumbani kwake. Kwa hiyo hili andiko lina maana gani? Kikwazo kimojawapo kinachokwamisha kanisa kutokuendelea ni kutokufanya maagizo ya Mungu kulingana na Mungu anavyoelekeza. Kwa mfano, serikali yoyote isiyotengeneza miundombinu yake sio serikali. Yasikia? Serikali yoyote isiyotengeneza miundombinu yake juu ya namna ya kuwaongoza watu wake na kuweka mazingira rafiki juu ya miundombinu ya utendaji wa kazi yake, haitwi serikali. Haitwi serikali. Haleluya. Kanisa lolote ambalo miundombinu yake hayajafanywa bora sio kanisa. Sio mimi nimesema. Nakufundisha ndicho kinachowakwamisha wengi. Ukishakuwa kwenye mfumo huu wa kanisa, lazima miundombinu ya Mungu wetu yakae bora. Narudia tena, ukiwa kwenye chama chochote nao taasisi yoyote, kila taasisi itaeleza sera yake kulingana na katiba yao. Sisi katiba yetu ni msalaba na jina la Yesu. Ndani ya jina la Yesu kuna vitu tumeagizwa na Mungu. Mungu mbinguni hawezi kushughulika na mambo yetu wakati mambo yake yameharibika. Never. Hashughuliki. Omba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Atakusemesha kwa ishara, atakusemesha kwa ndoto, atakusemesha kwa neno kama hili. Hili ndio neno lake. Sababu Mungu anazungumza kwa aina tofauti tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama haumuelewi, ananyamaza kimya. Na ogopa sana Mungu kunyamaza kimya. Aliwahi kunyamaza kwa mtu anaitwa Ibrahim. Ibrahim alimwambia Mungu, wakati Mungu ameleta jina la mtoto atakayeweka naye agano anayeitwa Isaka, Ibrahim anamwambia Mungu, lau Ishmaeli angeishi. Mungu akamwambia Ishmaeli, sitafanya agano naye, lakini kwa ombi lako nitamfanya kuwa taifa kubwa, na yeye atakuwa na masaidi 12, lakini agano langu nitalifanya na Isaka ambaye nitakujia mwakani atakuwepo. Maandiko yanasema Mungu akanyamaza kwa Ibrahim miaka 13. Miaka mingapi? Wewe kwako akinyamaza 13, wewe umekuwa mzee. Kwa sababu unakuwa mzee kwa sababu ya dhambi ulio nayo, makosa ya kutokumtii Mungu.
Uasi wa kutokufanya mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu anazungumza, anasema ni kwa sababu ya nyumba yangu kukaa katika hali ya uharibifu, hali ya kuchoka, hali ya kutofanikiwa. Mipango inayowekwa kwenye kanisa isipotekelezwa, Mungu anasema nyumba yake imekaa kwenye hali ya kuharibika. Watu wa Mungu tuna mipango mingi ya kwetu, lakini ya Mungu hamna. Shike jirani yako, nisaidie kumtikisa. Mwambie mbona umepanga basi haijapanga, mbona imepanguliwa? Shike tena mkono. Mwambie wewe ni mpangaji mzuri sana. Hongera sana. Mwambie una cheo cha kupanga, lakini hakuna uliyefanikiwa hata moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napanga nitafanya hiki, kwa kweli nitafanya. Nitafanya, wewe fanya, hamna shida. Mungu kwanza. Mwambie jirani yako Mungu kwanza. Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza. Mwambie Mungu kwanza. Mwambie Mungu kwanza. Mnong'oneze basi hata kama hataki kelele. Halo, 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 halo. Wafalme wa kwanza sura ya 17 tunapata habari ya mwanamke mmoja anaitwa Mama wa Sarepta. Tunajua wasomaji wa Biblia, Mama wa Sarepta alikuwa mama ambaye ni mjane, na Yesu alimzungumzia. Akasema kule Sidoni walikuwepo wajane wengi sana. Hata sasa hivi yako makanisa mengi sana hayana ujumbe, lakini hayapo tayari kupokea ujumbe. Kanisa linalopokea ujumbe ndilo kanisa Mungu analofanya kazi nalo. Kanisa lisilopokea ujumbe Mungu analiacha, analifanya maganjo. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka 16 tunapata hiyo story hapo. Lakini naupenda mstari mmoja sana, ule mstari wa 13. Ngoja nisome mstari wa 13. Jamani, Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo aliye hai asifiwe. Unajua kuna vitu tunafikiri kwamba Mungu ametukataa. Sio ametukataa, sisi hatufanyi kwanza ya kwake. Nilipokuwa namuomba Mungu, nilipopata ripoti ya kwamba tunakuja Sirop, Mungu alinipa neno la ajabu sana. Alafu nikaamka nikamwambia, sasa ndio unasemaje? Akasema wala hawanijui wale. Wanahangaika na mambo yao tu. Kila mtu anakimbia. Na kuambia tena uwe makini kwa sababu Yesu yuko mlangoni. Nimesemaje? Yesu yuko mlangoni. Biblia inasema kwa saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Tunahangaika, tutafanya hiki, tutafanya kile. Yule tajiri alilima mashamba yake, akapata mazao yake, akasema haya maghala ni madogo, ninajua nitakachofanya, na bomoa hii maghala ya zamani, naweka chakula changu. Alafu akasema naiambia nafsi yangu, kula sasa ushibe, maana una vitu vingi. Maandiko anasema usiku ule wakamwendea, wakamwambia usiku huu wa leo wanataka nini? Roho yako. Ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Mimi nakupa shauri rafiki, wekeza kwenye ufalme usiokufa, ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Acha kuwekeza kwenye upuuzi. Mimi nasema upuuzi, kwa sababu ukijenga nyumba bila Mungu ni bure, ukisomesha bila Mungu ni bure. Haya, njoo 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 njoo. Wewe uliyeshika hivi, njoo hivyo hivyo. Njoo njoo basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi mstari wa 13. Mstari wa ngapi jamani? 13. Angalia anachosema. Eliya akamwambia, usiogope. Nimeanza mstari wa 12. Eliya akamwambia, mstari wa 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda kafanye kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako Na mwanao. Mstari wa 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Sema Mungu kwanza. Yule mama bana alikuwa, ngoja nikupe story ya yule mama, maana wewe usomaji Biblia. Kwanza Biblia yenyewe huna. Yule mama bana ilikuwa ni kipindi cha njaa. Na alikuwa na chakula ya kupika mara hii moja tu, alafu wale na mtoto wake, mtoto mwenyewe moja, alafu afe. Bana akatokea mtumishi wa Mungu from nowhere, hajulikani anakotoka. Na Elia alikuwa anaongozwa na Roho. Amekaa kule kwenye kisiwa Kidron, amekula kwa kulishwa na kunguru. Kile kisiwa, kile kijito kikakauka. Mungu akamwambia, leo mimi ndio ninayekulisha. Hapa maji hamna sasa. Nenda kule Sidoni. Kule nimemwamuru mwanamke mjane atakulisha. Anamlisha na nini? Chakula yenyewe kidogo. Chakuliwa mara moja. Mshike jirani yako, mwambie umaskini wako ni uchoyo. Choyo wewe, choyo. Mwangalie usoni, usimshike bila kumwangalia. Mwambie choyo wewe. Sio mwangalie, unaniangalia mimi, mshike. Kama umwangalie itakuhamisha kiti. Mwangalie. Mwambie tabia ya uchoyo. Choyo kabisa wewe. Wewe mwenyewe umekauka kama mti uliokosa maji. Lakini ni mchoyo. Jamani mtu, jamani shetani mjinga. Mtu mkemee shetani kwa jina la Yesu. Kweli kabisa. Kwa sababu sasa amekudanganya. Wewe mwenyewe umejitahidi, ng'ombe mwenyewe moja, unang'ang'ana nyuma ya huyo ng'ombe mpaka anakufa mbele yako. Na sio Mungu hajakwambia mtoe. Mungu akikwambia mtoe unasema watanitambuaje? Sitakuwa nimechanganyikiwa kabisa. Yule mama mjane, maandiko yanasema Elia akaenda akakutana naye kwenye lango la mji. Amekuja kuokota kuni mbili, maandiko yanasema. Akamwambia akaniletee maji ya kunywa. Wakati anaondoka akamtazama akasema, Roho akamwambia, alo, mimi sijakuleta hapa unywe maji, nimekuleta ule chakula. Ayo mama, njoo tena, njoo. Kanitengenezee mkate, uniletee mkate moja kwanza. Akamwambia, kama ishivyo roho yako, sina chakula hapa, nina kiunga kidogo na kimafuta kidogo, ndio tunaokota kuni mbili. Kuni yenyewe ngapi? Hebu mshike jirani yako. Mchungaji, kuni yenyewe mbili. Najua namkumbuka yule mwanamke aliyetoa senti 2, Yesu akaangalia kapu la sadaka. Kuni yenyewe mbili. Alafu tujipikie mimi na mtoto wangu tule tufe. Mungu akamwambia hamna kufa mtu hapa. Elia akamwambia mimi sikuhurumii. Leo wachungaji tuna huruma. Tukienda kwa mama mjane akitaka kuchinja kuku, tunasema mama, mwache huyu kuku wako atakusaidia. Kula kuku. Kula kuku. Wachungaji akishasema kaa nikuchinjie, mwambie chinja haraka. Tena usimhurumie. Maana ndio mlango wake. Elia akamwambia nifanyie mimi kwanza. Nimesikia shida yako, ndio maana Mungu amenileta hapa. Amenileta ili wewe usife. Mimi kila mvua hii mvua ambayo haijanyesha utaisubiri pamoja na mimi. Hiyo kapu halitakauka unga na hiyo chupa haitaisha mafuta. Nimekuja nilete taarifa njema. Hicho ulicho nacho mpe Bwana na Bwana atakubariki. Hutakaa maskini, utabadilishwa kutoka leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hii ndio shida iliyokumba kanisa. Kanisa halipo perfect na Mungu. Halifanyi mambo ya Mungu, lakini lina mipango yake. Namaliza. Fikiri kama wewe ndio yule mama mjane. Fikiri kama wewe ndio yule mama wa Sidoni. Fikiri kama ndio Mungu ameleta ujumbe huu sasa kwako. Una mahitaji mengi. Mwingine hapa hata watoto hawajaenda shule. Mwingine wameenda lakini kwa kuungaunga. Mwingine ana madeni.
Nisikilize mtoto wa Mungu, deni lako utalilipa wewe, ila yuko Yesu ambaye ukimheshimu atakulipia hilo deni. Ana njia za kuleta fedha za kulipa hilo deni. Wala usifikiri juu ya hilo deni, fikiri juu ya Mungu kwanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Najua mna vikoba, vikoba vyako havitakukopa, ila Yesu atakusaidia. Pasipo na njia aliwahi kufanya njia. Aliwahi kukausha bahari ya Shamu, watu wake wakavuka. Hajaacha hiyo kazi. Aliwahi kutoa maji kwenye mwamba mgumu, hajaacha hiyo kazi. Wewe usione tatizo lako, muone Mungu kwanza. Aliwahi kumponya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Miaka ngapi? 12. Sema 12. Sema 12. Kama aliwahi kuponya tena kwa azimio tu la ile mwanamke kusema nikigusa pindo la vazi msiba wangu utakoma. Sema amen. Amen. Wewe unahangaika na ugonjwa wako, unahangaika na tatizo lako, unahangaika na kubadilisha mifumo yako bila Bwana. Maandiko yanasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina lake Yesu. Jamani, haleluya! Nimesema haleluya. Kwa hiyo weka mipango na Mungu sasa. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Jamani, haleluya. Amen. Wachungaji wako hapa, napanga mipango, tunaweka mikakati. Kwa nini msiweke mikakati mkatoa sadaka? Kwa nini msiweke mikakati mkasema kwenye mikakati hii tunaweka sadaka? Unajua kwa nini shetani anazuia mikakati ya kanisa? Kwa sababu hakuna sadaka inayosimama juu ya mipango na mikakati ya kanisa. Lazima tuseme. Mama mmoja ni juzi tu mwaka jana tunapomaliza mwaka akafanya sherehe yake. Sherehe ile aliyoifanya ni ya miaka yake 70. Na ile mama alipofanya sherehe, Roho akamuongoza akamwambia utatoa ng'ombe fulani. Alafu siku wameweka kikao, vijana wake wakamuita akamwambia, mama, usitoe ile ng'ombe, sisi tumeshajichanga kwenye zile hela zetu, na kwa bahati nzuri au mbaya ile hela wakati wanachanga nikamwambia jamani, msisahau Mungu. Kwa hiyo wakatoa milioni 2 kama fungu la 10 ili watoe sadaka kanisani. Alafu yule mama akamwambia, wale vijana wakampelekea wazo baya, wakamwambia mama, toa kwanza, usitoe hiyo ng'ombe sababu tuna milioni 2 hapa tu, hii milioni 2 inatosha. Yule mama na Roho aliniongoza mimi, nikamfuata yule mama nikamwambia, mbona kuna kitu kibaya unafanya? Na siku ile wale vijana wanamuita, mimi niko pale nyumbani kwake. Na aliporudi hajaniambia hiyo siri. Kwa hiyo akaficha siri na watoto wake. Nisikilize kilichotokea. Kwa hiyo akaacha kumtoa ile ng'ombe, wakatoa ile milioni 2. Najua kitu gani kimetokea? Yaani anamaliza sherehe yake leo, kesho kutwa anaugua. Ugua ya kufa kabisa. Alafu nikapigiwa simu nikamwambia yuko hoi hai. Naitwa hoi hai. Alafu Roho akaniambia, si nilikwambia ni shida. Kuna kitu ameninyima ambaye ndio ingemsaidia. Kwa hiyo nikamuuliza Roho, kwa hiyo nafanyaje? Akaniambia nenda kamuombee toba tu. Hajui atendalo. Nikafika hospitalini nikamwambia Mungu, msamehe huyu mama. Wewe msamehe, ni mpumbavu lakini wa kwako. Unajua tunaombaga maombi mengine hatutaki hata wewe usikie. Ni mpumbavu lakini ni wa kwako. Na Mungu ni wa ajabu sana, akamsamehe, akapona. Nimeenda kumsalimia, akanipa hiyo siri, akaniambia unajua vijana bana, nilikuwa nataka nitoe ng'ombe, wakaniambia, nikamwambia mama sijaja hapa, akaniambia ndio na maana nakueleza, maana wewe ulikuja ukanieleza. Nikamwambia ulizuiaje ng'ombe? Ile ng'ombe ni wa Mungu mpaka sasa, ile ng'ombe atakuwa ile kwa Mungu. Wewe unapanga mipango, Mungu anajua mipango ya kwako. Wewe unaweka utaratibu, Mungu anajua utaratibu wako. Kila taasisi inayotaka kufanikiwa mwaka huu na kila kampuni na kila biashara inayotaka kufanikiwa mwaka huu, tumtangulize Mungu kwanza. Sema amen. Una mikakati yako, una mtoto wako unampeleka shule. Kabla hujampeleka shule, zile fedha za shule, toa fungu la 10, toa limbuko, toa sadaka ya shukrani, pelekee Bwana. Mwambie Bwana, nataka nianze na wewe Bwana, wewe unitangulie kwa mwaka huu. Sema amen. Nifanyie mimi kwanza. Mwambie jirani yako, mfanyie Mungu kwanza. Naomba usimame nimshukuru Mungu. Inatosha, tutatoa sadaka baadaye. Ndio ujumbe wa Mungu. Aisee, inatosha maombi. Asante kwa kuniombea. Safi sana.
Unajua kuimba lakini hujui kuomba. Safi, safi. Inamisha kichwa chako. Baba mwema, asante. Uhimidiwe uliye mtakatifu wa Israeli. Utukuzwe kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa neno lako ambalo halitakurudia bure. Wewe ni Mungu, tusamehe. Wewe ni Mungu, tusamehe. Hebu fungua kinywa chako. Mimi sijui mambo uliyoyapanga na hayakufanikiwa. Hebu fungua kinywa chako. Mwambie Mungu maneno machache. Mwambie tu Mungu maneno machache. Mwambie Mungu maneno machache. Una vitu umepanga, lakini mbona hata njia haionekani? Una mipango umepanga, lakini mbona hata hivyo huoni mlango wa kutokea? Mungu uliye hai, sikia maombi ya watoto wako. Sikia kile wanachokisema kwako Bwana. Sikia kile wanachokilia kwako Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Mipango waliyopanga haikufanikiwa. Hawajarudi kwako na kusema Mungu, kwa nini tumekwama? Hawajarudi kwako na kusema kwa nini Mungu tulishindwa kufaulu. Hawakurudi kwako na wewe unasema tafakarini njia zenu. Kanisa la kipindi cha Hagai walikimbilia kwenye mambo yao, hawakufikiri juu ya mambo ya kwako, na kwa sababu hiyo ulisema mmepanda, lakini hakuna kilichotokea. Mmetazamia, lakini hakuna kilichotokea. Kanisa la Ulimwengu Bwana, kanisa la Siroko limepanga mipango mingi, lakini haijaona matokeo. Roho Mtakatifu, rafiki wa kweli, pita kwenye ufahamu wetu, pita kwenye kanisa lako. Ni kanisa ambalo linakuhitaji tena. Ndio maana umetuma ujumbe hii tena kwao. Tuna kitu ambacho unatamani kuachilia tena. Roho Mtakatifu, rafiki wa kweli, jifunue kwa sababu wewe Mungu unayetenda. Mkononi mwako mna nguvu na uweza. Mamlaka yako ni ya rehema Bwana. Neema yako ikatoshe ndani ya watu wako. Neema yako ikapite ndani ya kanisa lako. Fungua ufahamu wetu, fungua akili zetu, fungua nia zetu, fungua mafahamu Mungu kufikiri kwetu. Tunatamani Yesu tena. Yule mtu anayetufuatilia, angalia maisha anayoishi, angalia mambo yaliyo kama mbele yake. Angetamani kuona njia, lakini haoni njia. Amefanya kazi nyingi za hasara, na angetamani kuona mlango ukifunguka. Bwana Yesu, jifunue kwake, jifunue kwenye ufahamu wake, jifunue kwenye maisha yake, jifunue kwenye ndoa yake, jifunue kwenye kampuni yake, jifunue kwenye huduma yake, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tunataka tuanze na wewe. Leo ni siku ya 24 ya mwezi wa Januari na mwaka wa 2026. Tamaa yetu kubwa Mungu, tuweke mipango na wewe, tukukabidhi mipango yetu, tusamehe pale ambapo tumefanya wenyewe pasipo kukukaribisha wewe. Mungu, samehe na kurehemu. Wewe ni Mungu wa kuokoa, wewe ni Mungu wa kurehemu. Rabu shaka raba kanda rabu sika rikanda raba kuna bashaka ribusaya. Pendo lako Mungu, pendo lako Jehova, liponye kanisa lako, liponye kanisa lako, ponya familia ya watu wako Mungu, ponya mifumo mbalimbali inayowasaidia kupatia Mungu maendeleo yao, kwa jina la Yesu Kristo. Wape mabadiliko tena, waone utukufu wako tena, waone malango yako yakifunguliwa tena, waone njia zikifunguliwa tena, waone ahadi yako kwenye maisha yao tena, ili 2026 wakauone utukufu wako, wakauone mkono wako ukitenda kazi juu yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Achilia uponyaji wa roho na nafsi, achilia uponyaji wa afya zao e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ponya afya zao, ponya mifumo ya maisha yao, ponya malengo walio nayo, ponya utumishi ulioweka ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo. Waondolee adha kwenye maisha yao, waondolee mapungufu kwenye mipango wanayopanga, kwa jina la Yesu. Walipie madeni Yesu. Wengine wamehangaika wenyewe, hawajakukaribisha Yesu. Laiti wamekukaribisha kama Petro alivyokukaribisha kwenye boti yake. Rabu shata raba kanda rabu saya. Neema yako ipate kutufunika Mungu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amina.
Hali ukiwa umesimama, kama unaona kuna sababu ndani ya moyo wako, una kila sababu ya kutaka kuomba rehema mbele za Mungu. Tunahitaji matengenezo. Usiseme nimeshapokea mwaka, bado tuko kwenye msingi. Tunatamani Mungu wetu atusaidie. Tuna nusu saa ya kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.